Ukimfumania mumeo maeneo haya matano, fahamu kabisa kwamba umeolewa na malaya aliyeshindikana. Ni muhimu sana kutambua kwamba kuna maeneo ambayo kama utamfumania mumeo, ni muhimu sana kutambua kwamba umeolewa na mwanaume malaya, na hii ni kwa sababu mwanaume malaya huwa hajali sehemu yoyote ile. Yaani ni kwamba mwanaume ambaye ana tabia ya hit and run huwa hajali sehemu yoyote ile, yaani akipewa kitumbua yeye anapiga popote pale. Kwa hiyo kama utamfumania mwanaume katika maeneo haya matano ambayo nitaweza kuyataja, fahamu umeolewa kwa sababu ya kishinikizo fulani, lakini huyo mwanaume ni malaya aliyeshindikana, na utateseka katika hiyo ndoa, na itakuwa ni mara kwa mara unamfumania huyo mwanaume. Sehemu ya kwanza ni kumfumania mwanaume nyumbani kwako, tena kitandani ambacho mnalala. Ikiwa utamfumania mwanaume akiwa anamkaza mwanamke nyumbani kwako, tena kitandani, fahamu kabisa kwamba umeolewa na mwanaume ambaye ni malaya aliyeshindikana. Na pia namba mbili, ukiwa utamfumania mwanaume ofisini, yani ofisini kwake akiwa anamkaza mwanamke, fahamu kabisa kwamba umeolewa na mwanaume ambaye ni malaya aliyeshindikana, yaani huyo mwanaume ni hit and run. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni sehemu mojawapo ambayo inaashiria kwamba huyo mwanaume ni malaya aliyeshindikana. Na pia ikiwa utamfumania mwanaume katika ofisi ya mwanamke yani ukiwa utamfumania mwanaume kwenye ofisi ya mwanamke ambaye anamkaza, unatakiwa ufahamu kwamba umeolewa na mwanaume ambaye ni malaya. Na pia ikiwa utamfumania mwanaume kwenye gari lake au lenu akiwa anamkaza mwanamke, unatakiwa kufahamu kwamba umeolewa na mwanaume ambaye ni malaya aliyeshindikana. Na pia sehemu nyingine ya mwisho, ukiwa utamfumania mwanaume katika sehemu ya gesti au hoteli ambayo mlikuwa mnafanya faragha kipindi mpo katika mahusiano, fahamu kabisa kwamba umeolewa na malaya aliyeshindikana. Kwa maana mwanaume ambaye anajiheshimu hawezi kumpeleka mwanamke mwingine katika sehemu ambayo aisha kumpeleka mke wake wa ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama utamfumania mwanaume katika sehemu hizi tano ambazo ameweza kuzitaja, unatakiwa kufahamu kwamba umeolewa na mwanaume ambaye ni malaya aliyeshindikana. Na kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736. Na kama upo nje Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Utapata video za faragha, ushauri, kitabu ambacho kitakusaidia kumpata mtu sahihi, pamoja na video ambazo zitakufundisha hatua kwa hatua namna ya kuweza kufanya faragha. Nicheki WhatsApp uweze kupata hizi huduma. Asante na.